Hali bado ni tete Hanang' mkoani Manyara, ikiwa hali ya mafuriko ikiendelea kuikumba Hanang'. Mtoto wa miezi 9 aliyesombwa na mafuriko na kukutwa sheli ambapo alikuwa amezuiliwa na nyasi zilizokuwa zimegoti katika sheli hiyo na alikuwa akiwa hai, na mashuhuda wanaeleza jinsi ambavyo walimuokoa. Mimi ni Ezekia Mteri kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi naitwa Paulo Joshua Nyagwenju. Tukio hili lilianza majira ya saa 12 na dakika 30, na wakati huo mimi nilikuwa hapa, mimi ni mlinzi wa hii sheli hapa ya Puma.
Wakati huo ulikuwa wapi? Yaani
Na wakati huo ilipoanza, kwanza mwanzoni kabisa ilikuja kama matope, ilitangulia kama matope mazito. Baada ya matope yakaja na maji na magogo kutoka kule mlimani. Na baada ya hapo mimi nilipoona kwamba sasa maji yamezidi kuwa mengi, mimi nilikimbilia huku juu lami huko. Na baada ya hapo nikaona sasa kule magogo yanashuka, ni pamoja na mabajaji, mapikipiki, watu, na tukafanikiwa kumuokoa mtoto mmoja alionasa pale kwenye hiyo gari hapo, mtoto wa miezi 9. Na baada ya hapo maji yaliendelea kuanzia saa 12 na dakika 30 yalikuja kukatika kwenye saa 6 kasoro. Huyo mtoto wa miezi 9 alinasa pale kwenye gari pale chini. Sasa tukaanza kusikia mtoto analia. Baada ya kusikia mtoto analia, tukamwambia yule dereva alikuwa anashusha mafuta tangu jana. Na tuliposikia mtoto analia, tukaenda kumwangalia, tukamkuta mtoto yuko hai na alikuwa yuko uchi. Tukachukua tukampandisha juu ya gari pale, tukaanza kumuosha, na hatimaye dereva akakaa naye kwenye gari. Ndipo baadaye wazazi wake wakaja wakasikia kwamba mtoto yule ameokolewa pale sheli, akaja kufuata mtoto wake akapelekwa kituo nani kwenye hospitali ya Tumaini pale.
Huyo mtoto ni jinsia gani?
Mtoto wa kiume
Mlimkuta akiwa salama kabisa?
Akiwa salama kabisa, isipokuwa alikuwa na mchubuko tu hapa, amechubuliwa hapa.
Na maji yalikuwa mengi vile vile.
Maji yalikuwa ni mengi, ni hatari, na magogo. Yeye alikuwa amenaswa kwenye kigogo fulani, ndipo alipoanza kulia tukasikia sauti. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye gari hii hapo ya mafuta hapo. Sasa itabidi tutoe ujasiri, tukaenda tukamuokoa, tukampandisha juu ya gari. Na vifo vingine sijashuhudia, isipokuwa kuna baba mmoja aliletwa, alikokotwa na maji alipofika maeneo haya. Nikamwambia mzee, jitahidi kukamata bambari ya gari. Alipokamata bambari ya gari ndipo akajiweza kujiokoa pale. Tukamvusha, akaendelea na maisha huko, akapelekwa hospitalini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.